Tunakuuliza wewe, jua mchezaji wako. Leo basi tunaangalia huyu mchezaji ambaye anajulikana kama vile Henry Kapen. Ni mchezaji wa klabu ya Nairobi City Stars na alijiunga na Nairobi City Stars msimu uliokamilika mwaka 2023. Hebu msikize.
Nacheza striker attacking. Yes. Oh, nilijiunga na City Stars last year. Hii ni season yangu ya pili. Imekuwa poa kuwa City Stars. Lengo langu la hii season ni ku make team to fight for hiyo league tuweze kushinda title. Then niko na lengo zangu personals kuenda nje, vitu kaa hizo, kucheza national team. Yes. Kambi imekuwa poa, tumetrain poa, tumepush poa. So lengo langu la hii season ni I want to reach at least double digit goals na tukiendelea kutoka hapo.
Mchezaji huyo ambaye ni Kapen ndio mchezaji ambaye anacheza kwenye ligi kuu ya soka humu nchini, anachezea klabu ya Nairobi City Stars. Sijui umepatana naye?
Ndio, tumekuwa teammates hata na Kevo na Kapen tukiwa Posta.
Ah.
Ndio tulikuwa.
Unaweza mtaje, zungumzia tactically mambo yalivyokuwa, na pia umesikia akisema kuwa msimu huu ama hii season ana target double figures goals ambao ni 10 plus goals.
Naweza sema Kapen ni mchezaji mzuri, tumekuwa naye pale Posta Rangers, ni mdogo pia na nadhani ako na future. He's a very good attacking midfield player na amegrow kama mchezaji kutoka ile time tulikuwa naye miaka 2 iliyopita mpaka sasa hivi. So naona hivyo venye anasema hiyo malengo ako nayo atatimiza, sababu pia nidhamu ako nayo ya juu sana. So ni mchezaji mzuri sana.
Muyoti alisema kuwa huyo kijana aoni akimaliza next season akimaliza akiwa kwenye klabu ile ya Nairobi City Stars. Na pia ni lengo la kila mchezaji kucheza kule majuu. Hivyo umecheza naye?
Ni kijana ana discipline na ni hardworking sana. Ukiangalia vile hata hapo City Star hii season amekuwa na msimu mzuri sana, amekuwa akifunga, amewasaidia katika mechi nyingi ambazo amecheza na ana future. Ukiangalia age yake ni kijana mdogo na anajituma sana. So kuna uwezekano pia ataicheza nje ya nchi iwapo ataendelea kutia bidii na nidhamu yake pia itakuwa poa.
Haya. Mtazamaji, kipindi kizidi kuwa ni VAR, basi tunakwambia.